Na mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa Blaza Rama na lengo la kuja hapa ni kumjulia hali. Nadhani niliongea na Mama Mai, lakini pia nikaongea na Juma mwenyewe mtoto wa Blaza Ramadhani, na alikuwepo mwenyewe ameridhia kuja kukaa na baba yake kuendelea kumhudumia katika mambo yake mengine, lakini mpaka sasa hivi sijakuja kuongea na Blaza Rama kujua ni kweli Juma anakuja nyumbani na anamhudumia ipasavyo, lakini muonekano wa Blaza Rama na mimi nilivyomwacha tofauti. Maana leo nimemkuta kidogo Blaza Rama amenyoa, nikasema Blaza Rama amenyoa, nimestaajabu kabisa, lakini yote najua ni matunzo ya mtoto wake Juma ambaye anakuja hapa kila siku. Nitamuuliza maswali Blaza Rama, yeye atanijibu mwenyewe. Blaza Rama, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima za siku nyingi
Mzima. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
tangia tulivyoachana hapa kwenye msiba. Nadhani nilikuja juzi nikakujulia hali, lakini sikukaa. Tuseme tangia watu wengi walikuacha kwenye msiba, baada ya msiba kuisha, nadhani mimi niliondoka, sikupata nafasi tena kuongea na wewe jambo lolote lile, lakini nilikopo nasubiria pia masuala ya kikao kimalize kijadili jinsi gani ya kuendelea na wewe, hicho pia ambacho nilikuwa nakisubiria. Na ratiba ya kukaa kikao kwa ajili yako nadhani ulisikia, si ndio?
Nilisikia.
Na yote aliyoafiki kwenye kikao uliyapata.
Niliyapata.
Nini na nini ambacho waliafiki kwenye kikao ambacho walikaa familia yako?
Wao wameongea kule kuhusu masuala kuhusu yule mwanangu arudi hapa aje kukaa na mimi. Mimi niko peke yangu. Mama ameshaondoka. Yeye akasema sawa, mimi nitakuja kukaa, lakini kwa sasa hivi nitakuwa nakuja kila siku. Lakini kuja kukaa kikamilifu mpaka mwezi huu uishe, tarehe 30 sijui mke wake kule kuna kazi kule anafanya, ile kazi ataka kuacha. Kwa tarehe 30 akichukua hela yake ndio atakuja kuanza maisha huko ya kukaa hapa sasa.
Lakini uamuzi wa mtoto wako Juma ni uamuzi ambao uliutegemea kwamba atafanya uamuzi kama huu kuja kukaa na mimi, au ni uamuzi ambao na wewe pia hukutegemea, lakini umeshangaa tu ghafla Juma akachukua uamuzi wa kuja kukaa hapa?
Mimi uamuzi ule sikutegemea Juma kama atachukua uamuzi ule. Na uamuzi ule vile vile hata yeye mwenyewe sio kama kauchukua yeye mwenyewe. Ila familia ndio ilimsababisha yule achukue uamuzi ule. Naona, lakini yeye mwenyewe kwa lengo lake alikuwa kashazika, alikuwa anataka kuondoka yule. Ila dada yangu yule mama Mai ndo akamwambia, haiwezekani uondoke. Unaona bwana, wewe sasa unaondoka vipi wakati babako hatembei? Na hapa kuna kikao. Kikao hichi watu wamekuja walimpata baba yako. Babako hatembei. Maana mwakilishi ni wewe. Wewe utaondoka vipi? Kaa hapa usubiri kikao. Ndio ikabidi atulie. Lakini yeye alikuwa anataka tu, alikuwa anataka kuondoka na mkewe. Naona. Sasa kikao ndio kimemsababisha yeye, dada yule ndio kamsababisha atulie hapa na asikilize kikao, na matokeo ya kikao ndio kikakaa kama bwana wewe babako ndio hivyo hatembei. Wewe bwana ufanye jitihada bwana, ukimtupa wewe, ukimwacha wewe. Sisi hapa hatuna tena la nani, kwa sababu wewe na baba yako sasa hivi. Unaona bwana. Sawa bwana, sawa. Sawa, kaongea naye nje huko. Na akasema bwana, mimi yule tushai kugombana na baba. Unaona, lakini mimi naomba naye mkamuulize bwana, sie tena akatokea yale yale mwanzo, akaja akaniuliza huko, bwana vipi? Mwanao nasikia mshai kugombana.
Nani yule ambaye alikuja akakuuliza kwamba wewe mwanao amesha kugombana?
Alikuja alitumwa nani yule mdogo wangu yule mtoto wa marehemu mama mdogo. Ndo alikuja huko. Nikamwambia mimi yule tuligombana sawa, yale yamepita. Yeye kama amekubali kukaa hapa na mimi, yale tufanya shapita tulizozana mimi na yeye. Sawa, tuchukue mangine ya leo, tunaanza upya. Kwa hiyo tukae tuelewane. Naona bwana lio letu moja. Naona bwana mizozo mingine yote hakuna itotokea. Naona bwana mwambie hivyo bwana, mimi ni sina wasiwasi na yeye, yeye tu asiwe ndio mkorofi yeye, lakini mimi sina ukorofi. Naona bwana wakaenda akamwambia bwana, babako kakubali, sema yeye hana matatizo wala nini. Je, unasemaje bwana? Ndio akakubali sawa, lakini hata hivyo ndio nitakuwa sasa hivi, kwanza nitakuwa kila siku nakuja, lakini si hapa kukaa kikamilifu mpaka tarehe 30.
Haya. Kwa tangia alivyosema hajaacha kuja hata siku moja, si ndio? Tangia umemaliza kikao, si ndio?
Toka wamaliza kikao kila siku anakuja.
Yes, anakuja.
Kila siku.
Haya, muonekano wa Juma wa sasa hivi upoje? Maana najua hukuwa karibu na mwanao muda mwingi sana, lakini sasa hivi anakuja nyumbani anakufanyia usafi, lakini pia nimeona amekunyoa hapo. Unamuonaje Juma? Ni kabadilika kutoka moyoni au bado Juma yuko na kile kitu kama cha zamani?
Mimi ninavyomuona naona namuona mara mbili. Japo yeye ndio tuko pamoja mimi na yeye, lakini mimi namuona yuko mara mbili. Kwa sababu yule mwanangu naye kakubali, lakini mimi baba mtu ndikaa namwangalia yule yuko mara mbili.
Ni maneno gani ambayo Juma amekusii sana kama baba, au umekaa naye chini ukaona hii mwanangu ameongea kwa msisitizo sana?
Yeye ameongea tu masuala yale yaliyoanguliwa nje. Kaambia bwana baba, tukae tuelewane. Naona bwana lio letu moja, yaliyopita yaliyopita, kama nilikukosea nisamehe.
Ndio.
Naona naomba msamaha mzee wangu. Nikamwambia sio wewe, hata mimi kama nilikukosea na mimi naomba msamaha kwako vile vile. Asema mkubwa akosea, nikamwambia hapana, hata mkubwa anakosea. Inawezekana tulikosea, wewe umenikosea mimi na mimi nilikukosea wewe. Basi tusameane, tuangalie, tuchukue mengine, tuangalie mambo mengine.
Yajayo.
Sawa sawa sawa, nikamwambia hamna tatizo.
Na mtoto wako wa kike vipi? Umejaribu kuongea naye?
Alikuja hapa.
Alikuja?
Alikujaga Jumapili, alikuja naye hapa, akaja akanifagilia fagilia humu, kanichotea maji.
Mtoto wako wa kike?
Yule Zai bado.
Zai hajaja.
Yule mkake Juma ndo aliyekuja hapa Jumapili.
Ah, yeye ndo kakufanyia usafi. Na Zai umejaribu hata kuongea naye?
Zai bado sijaongea naye.
Hujaongea naye. Lakini Juma hajakupa salamu zozote kwa Zai?
Hajanipa salamu zote kwa Zai.
Unatamani nini kwa watoto wako? Unatamani nini?
Watoto wangu mimi natamani wale wakunjue moyo wawe pamoja na mimi baba yao.
Wawe pamoja na baba yao. Haya bwana, mimi nilikuja kukusalimia leo siku ya leo, lakini pia nikuja kukuona na kukujulia hali, lakini pia watu wengi walikuwa wanataka kujua ni jinsi gani ya Brother Rama sasa hivi anaendeleaje na hali yake, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu nimekukuta huko salama. Namshukuru Juma naye yuko hapa anakuja anakuogesha, anakufulia nguo, lakini pia amekunyoa, umekaa vizuri tu. Hilo pia ni jambo zuri. Kikubwa yote kwa yote, kila jambo Brother Rama lina uvumilivu. Kama ulivyosema, kuna wakati unatakiwa kukaa tu kimya, ili mradi tu mambo mengine aweze kufanyaje kusonga mbele, ndio. Lakini pia jambo la mazoezi, naamini Juma atakapo hapa nitakuwa nashirikiana naye moja kwa moja kwenye masuala ya mazoezi yako wewe. Kwa sababu gani? Juma akiwa karibu hapa akishahamia, tutaanza ratiba ya mazoezi ambayo utakuwa unafanya mazoezi asubuhi na usiku, mazoezi ambayo yatakusaidia wewe kwa ajili ya kuweza kutembea, lakini pia uweze viungo vyako viweze kurudi kama ile zamani, umeelewa eh? Kwa ina maana pia tutatafuta dawa za kuchua mradi tuweze kupambana hali yako irudi kama zamani, ile ya kuweza kusimama wewe mwenyewe, unaweza ukatembea, lakini pia unaweza kufanya vitu vingine sawa sawa eh?
Sawa, mimi nashukuru.
Haya, unaambia nini watu wote? Nadhani watu wengi wamehuzunika sana na kifo cha marehemu mama yako, na ameongea mambo mengi sana, lakini mara ya mwisho nakumbuka watu wanasema Rama alikopo hana maongezi mazuri na mama yake. Kwa hiyo imekuwaje Fabi aliondoka, labda alipata saa kuongea na mama yake jambo lolote, labda kuhusu masuala ya kumwambia mama aondoe kinyongo, yeye ana kinyongo na yeye eti.
Mimi na mama tulikuwa tushasameana siku nyingi tu, japo tulikofishana kofishana, lakini kuna siku hapa tukakaa tukasameana, sema kama mimi mwenyewe nikamwomba mama msamaha, kama mama ujue sisi ni mtu na mwanawe, kwa hiyo tunagoma mizozo mizozo hii haina mpango, si binadamu, naweza tukaondoka time yoyote ile. Kwa naomba mama, kama una kinyongo ukiondoe. Mamangu yule akaniambia, bwana, mimi nimekusamehe kuanzia leo hapa mpaka kesho umri kiyama. Naona na mimi nikamwambia hivyo, na mimi mamangu nimekusamehe hapo mpaka kesho umri kiyama kama nilikukosea. Naona bwana. Kwa hiyo akanyosha roho hiyo. Kwa hiyo mamangu mimi nimesameheana naye, kanisamehe makosa yangu niko namkosea kosea, na mimi hivi hivi nikaomba msamaha, naye kanisamehe. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kaniachia vizuri.
Ningekosa kumwomba msamaha kama vile ameondoka, angeondoka na kinyongo, mimi ningenipata matatizo. Unaona?
Na nadhani mama ameondoka sasa hivi, hauko naye tena karibu. Una mengi sana ya kujifunza kwa kipindi ambacho umekaa na mama yako. Ni lipi ambalo unasema hili la mama alikuwa analifanya, lakini na mimi natakiwa pia nilifanye kama mamangu alivyokuwa analifanya?
Mimi kusema kweli, mamangu ameishi na watu vizuri, majirani, wapangaji, kaishi nao vizuri tu. Hamna mtu ambaye alikuwa aishi naye kwa ukorofi. Hamna. Kwa hiyo mimi nachoomba Mwenyezi Mungu anijalie moyo huo huo, niishi na watu vizuri na wapangaji niende nao vizuri vile vile kama alivyokuwa naishi nao mwenyewe. Naona mtu akae humo mpaka achoke mwenyewe, aondoke mwenyewe. Sio kwa kuzozana, sio kwa ugomvi, sio kwa maneno. Hiyo sitaki. Na hata mwenyewe mamangu mimi aliniambia nikiondoka mimi utanikumbuka mwanangu. Unaona? Na kweli nikikaa wakati mwingine da namkumbuka mama.
Pole, pole Brother Rama, usilie.
Aliniambia utanikumbuka mwanangu mimi nikiondoka. Bali mimi nakaaga peke yangu vile da muda kama namuona vile mama. Fika saa 10 mwenyewe anatoka pale anaenda kutia uzu. Anapita pale ama nimuone. Anarudi na ama nimuone akati mwingine maji hapa tunaongea. Anaondoka. Nikifungua ukurasa ule naona ile Mungu kisha tayari. Mimi nimebaki peke yangu. Nilikuwa mnyonge. Sina la kusema zaidi ya hilo. Mimi naomba Mwenyezi Mungu tu anijalie moyo niishi na watu vizuri basi. Hichi ndio kikubwa. Na Mwenyezi Mungu anijalie hilo. Sigombane na watu. Ndio jambo kubwa sana naomba.
Aya, basi sisi ngoja tuishie hapa, tusiongee mambo mengi sana. Nadhani tumeongea mambo mengi sana, lakini naona tuishie hapa. Kikubwa yote kwa yote, tunawashukuru watu wote ambao wanaendelea kukusapoti, lakini watu wote ambao wanaendelea waliokuwepo wanamsapoti mama yako, lakini pia sisi kama tuko pamoja tutaendelea kukusapoti. Tumuombeane kwa Mwenyezi Mungu. Tunasubiria tarehe 1 Juma akihamia hapa, mradi sisi tuweze kufanya mpango wowote wa kukufanyia mazoezi, mradi uanze kufanya mazoezi, tuangalie tena hali yako kama tutaweza kukupambania kwa hali nyingine ambayo utaweza kusimama na mengine ataendelea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wote ambao wanaendelea kukusapoti. Mungu awabariki sana, na watoto walioshirika kumuombea mama yetu, bibi yetu kule alipo, kumuombea dua, Mungu awabariki sana. Maana tangia tumezika tujaongea chochote. Kwa hiyo tunawashukuru watu wote ambao walikuwa wamejumuika na sisi, hata ambao walikuwa mbali wanatutazama, lakini pia walishiriki na sisi katika dua ya pamoja kumwombea mama yetu. Basi Mwenyezi Mungu ailaze roho yake sehemu pazuri, amwepushie na adhabu za kaburi. Kwa hiyo ndugu zangu, wana DTV, asanteni kwa yale yote ambayo tumeungana kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport Brother Rama, lakini pia kumsupport bibi yetu. Nami kupitia DTV ni Fabian Ngisaka. Until next time.